Endapo unapanga harusi siku za hivi karibuni, bado itakulazimu kufanya maombi kwa njia ya elektroniki kwa ofisi ya mkuu wa sheria kabla ya mikakati inayofuata sheria kutimizwa. Haya ni kati ya mapendekezo mapya kuhusu ndoa, ambapo sasa pia kwa wanaopanga sherehe wakitakiwa tu kuwa na wageni 15. Kazogunga anatuarifu zaidi.
Mr. and Mrs. Sam Gituku.
Ndio tamaduni za Kiafrika panapo wawili wanaopendana na kuhalalisha ndoa, furaha, mbwembwe na vifijo ndio hushamiri kusherehekea mapenzi ya wawili hao.
So on a daily basis, when it is low season, we would encounter about 400 clients walking in for services at the Registrar of Marriages. During the high season, that is in August and December, we would get as many as 600 people walking into the Registrar of Marriages for services.
Ila tangu virusi vya corona kupiga hodi humu nchini, imekuwa kama kimbunga kilichovuruga na sasa kimepeperusha tamaduni nyingi ikiwemo hii ya harusi. Kuanzia sasa na kuendelea hadi kitendawili cha corona kuteguliwa, masharti ndiyo yamekithiri kwa wale wanaopanga kufunga pingu za maisha.
There are no more manual services at the Registrar of Marriages. All services are online.
Kujiandikisha itakubidi uingie katika tovuti ya serikali ya eCitizen kabla ya wanandoa kupewa maelezo yao na kutumiwa ujumbe wa ilani ya siku 21 ya kusubiri kuhalalisha kwa ndoa.
They will then be notified. There is a calendar. There is a book that has a calendar in the system where they shall be booked for their date of marriage. Unfortunately, some couples may not be able to get the dates that they want because we have to regulate the number of marriages that are taking place in a day so that we are avoiding a lot of interaction.
Sherehe za harusi nje ya ofisi za mkuu wa sheria sasa zitahudhuriwa na watu 15 pekee na sherehe yenyewe kufanyika kwa dakika 45 pekee. Ndoa zitakazofanyika katika afisi ya mkuu wa sheria zitatarajiwa kuhudhuriwa na watu 4 pekee. Hadi kufikia leo, takribani harusi 2551 ziliahirishwa kwa mara ya kwanza virusi vya corona vilivyotangazwa nchini. Wanandoa 700 wakaamua kungoja hadi masharti ya corona kupungua, na sasa kulingana na afisi ya mkuu wa sheria, ndoa 815 zitaendeshwa kwa ofisi ya mkuu wa sheria na ndoa 1742 za Kikristo zinasubiriwa kutimizwa. Kazogunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.